Ameipata Prince Dube alieleza ni nyama za paja.
Alipata maumivu ya nyama za paja wakati akiwa anaruka kutoka juu.
Sasa hapo ni vipimo. Je, nyama za paja zimefutika, zimechanika?
Sio kufutika, nyama za paja hazifutiki ndugu yangu.
Daktari anatuambia hapo kwenye nyama kuna nini?
Nyama za paja huwa zinachanika.
Zimechanika.
Kwa hiyo huwa inachukua pia process ya kuweza kukaa sawa. Na ndio maana hujamuona pia kwenye ile mechi.
Na kama zimechanika, changamoto ya nyama za paja bwana,
Low battery.
Zimekuwa
Please charge.
wachezaji wanaenda mtu anaenda nje hata miezi 6.
zikiwatesa sana wachezaji.
Hiyo tena ndo msimu ujao.
Na ase, unajua Dube Mungu amemsaidia msimu huu, hata hiyo aliyoipata ni tofauti kabisa na kile ambacho kimekuwa kimtesa kwa miaka mingi. Dube amekuwa akipata akiwa Azam alikuwa anateseka sana.
Wakati akiwa Azam ingia toka zilikuwa nyingi.
Tena alikuwa anapitia injury ya goti ambayo mara nyingi ilikuwa inamfanya yeye ashindwe kuhimili mikiki mikiki, lakini this time Mungu amemsaidia. Prince Dube amekutana na migongano mingi sana kwenye ligi na uliona namna ambavyo anaforce, anafunga magoli, ameinvolve kwenye goli 17 mpaka sasa. Prince Dube anafunga, sio? Lakini hajapata majeraha ya goti tena, lakini awamu hii ni nyama za paja, alafu ni kuelekea dabi, alafu ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga kama atakosekana Dube, alafu pia wakati huo ameondoka baba yao Stephane Aziz Ki, kuna namna ambavyo utaiona dabi kwa upande wa Yanga kuna imedondosha watu wa muhimu sana, ingawa Yanga wana quality, wana squad ambayo inaweza ikapambana na timu yoyote kwa wachezaji waliopo.
Low battery. Please charge.
Hiyo ndio faida ya kuwa na aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucompete katika nyakati zote. Lakini kuna namna ambavyo utaona kuna pengo, sababu katika eneo la ushambuliaji pale Prince Dube kama afungi ana involves kuhakikisha basi anatoa assist ambazo ni more suitable. Sasa akikosekana kuna pengo fulani iko pale. Maturity alionayo kwenye dabi, amewafunga Simba bwana, akiwa Azam amewafunga sana, amewatungua Simba kama ng'ombe wa uani, sio nakumbuka vizuri, anajichumia tu
Kila akikutana alikuwa
hivi. Akiwa Yanga amewahi kuwafunga Simba Prince Dube akiwa Yanga Afrika
Dube. Tangu amekuja Yanga sio mara moja na Simba. Zile mechi za Ngao ya Hisani alikuwepo, hajawafunga.
hajawafunga Simba,
Na mechi pia ya ligi hajawafunga bado.
hajawafunga kwa na kama atakosekana ina maana amewakosa Simba msimu huu, labda kwa msimu ujao, si ndio?
Low battery.
Panapo majaliwa tukutane mwakani.
Please charge.
Hizi mechi za mwisho zilikuwa nataka kusababisha majeraha. Kwa upande wa Simba wachezaji wawili jana walishindwa kuendelea. Nilimwona Chamu,
Alitoka ndio.
baadaye kuna nilimuona Chemalone aliomba, unajua Chemalone aliumia akasogea kwanza nje, baadaye akarudi tena. Kuna namna naye alishtua kidogo. Jana nimemsikia Murtaza Mangungu anasema jana wachezaji wao wawili wamepata serious injury, nafikiri watawaweka sawa kina kwa upande wa timu ya madaktari watasema wameumia kwa kiwango gani na je wanaweza kukosa dabi au vipi. Hii michezo miwili ya mwisho
Na kwa namna alivyokuwa na Che Malone tukio lake lile, niliona kama ametonesha.
ameshtua tena sababu mguu wake ni ule ule.
Kwa sababu mguu ni ule ule na eneo ni lile lile ambalo lilimweka nje kwa muda mrefu.
Ya, kwa hiyo hizi mechi mbili hizi zimeweza jana pia nilikuwa naangalia mechi, unajua mimi nilikuwa niko naangalia mechi karibia mechi zote wakati mmoja.
Low battery. Please charge.
Ndio faida ukishakuwa na app unaweza ukaangalia kwenye simu, kwenye TV una mama.
Una hamahama tu
Pacome Zouzoua kuna muda alishtuliwa bwana. Alifanyiwa foul moja mbaya sana. Na nashindwa kuelewa. Wachezaji wanajua kabisa wameshafulia. Hamna uwezo wa kumfunga Yanga Afrika. Why muumize wachezaji wengine wanaotafuta maisha?
maelekezo,
Wewe unajua kabisa kwamba sisi Yanga wameshatufunga goli 5 hizi na Onyango naye kajiweka. Sasa hao unaanza kufanya makusudi tu umuumize mtu ujisikie raha gani? Jua Pacome walimwekea kigingi wachezaji watatu. Alafu Pacome akiwa kwenye movement ya hatari sana, akiwa yuko juu wakamgonga. Jamaa akazunguka kama vile ndege aliyopigwa ugoko na manati, unajua inavyouma. Chuma kabiringite hilo, watu mashabiki wote wakashika mdomo. Ndio mchezaji wao sasa hivi tegemeo.
na wakawa wanasubiri itakuwaje
Itakuwaje? Bahati nzuri
Low battery.
baada ya kumgonga kwenye goti la kulia,
Please charge.
la kulia alimgonga goti la kulia, afu goti ambalo mara nyingi linamletea shida hii.
mchecheme mchecheme.
Akatoka nje akajiweka sawa, nafikiri kando kando pale akarudi tena kuendelea kucheza. Sasa hatujajua kama hakuumia sana ama alilazimisha kucheza ili awape hope pia wananchi Yanga Afrika. Kwa hiyo to me wachezaji wanapaswa kulinda pia wachezaji wenzao pia. Mfano Kagera Sugar jana wameshuka daraja, hawapo kwenye ligi. Wameshafungwa.
Lakini tazama namna ambavyo walikuwa wanacheza rafu nyingi sana za kuumiza wachezaji. Unajiuliza walikuwa wanatafuta nini? Na wangecheza vile dhidi ya Simba, leo Kagera Sugar wasingeshuka daraja. Jana walikuwa wanapiga watu viatu, naona wameingia uvunguni, mara amekutwa Mutale amepitiwa vup, mara kidogo na Mukwala naye vup, anachomolewa stuli, mara kidogo ngoma huyo vup. Sasa mwisho wa siku unaumiza wachezaji ambao tayari wanaendelea, wenyewe mmeshashuka daraja. Upate faida gani? Ile play fair, be positive. Wachezaji wetu sijui wafundishwi pia huko.
Wazingatie hayo. Gazeti Mwanaspoti limeandika tukutane kwa Mkapa, hapa akiorozesha msimamo, Yanga akiwa kileleni na alama zake 79, Simba akiwa na alama 78, michezo 29.
Low battery. Please charge.
Wote hawa wanahitaji endorsement moja kila mmoja ili aweze kuwa bingwa. Yanga anahitaji endorsement moja na Simba naye anahitaji endorsement moja.
Yanga anatakiwa
Wote wanahitajiana. Sasa nani wa kumuendorse mwenzake itajulikana tarehe 25.
hiyo ni mechi ya kimkakati hiyo. Tasubiri, je, Simba atakubali kumpa Yanga endorsement kirahisi rahisi? Maana endorsement sasa hivi haitoki. Au Yanga ndo atampa endorsement Simba? Ai, mambo ni mazito.
Gazeti Mwanaspoti limeandika hii ndio endorsement ya uchaguzi mkuu TFF. Likielezwa hapa, Arsenal yapasua kichwa kwa Sesko, Morrison anafurahia maisha nchi ya ahadi. Bwana Morrison hapa yeye yupo tunamsikia.
Na jana hajaenda.
Jana hajaenda,
Jana alikuwa anaangalia mechi ya Simba, wenzake wanacheza na Namungo, wanapasuka goli 5, goli 4 sijui 5.
Low battery. Please charge.
Yaani Morrison bana. Dhidi ya Simba kacheza wewe akagoma kutoka. Alafu kwenye mechi iliyofuata dhidi ya Namungo hakwenda. Yuko mjini jana alikuwepo anaangalia mechi. Yeye na Baleke. Baleke pia yuko pale.
alikuwa na mikakati yake.
Baleke anaulizwa, wewe kwa nini ulibadilisha bio bwana ukaandika wewe ni mchezaji wa Simba? Maana Baleke kwenye Instagram page yake ukiangalia ameandika mchezaji wa Simba, Simba Sports Club player Baleke.
Bwana Tanzania pazuri,
Lakini baadaye anauliza anasema mtoto alichukua simu yake akachezea. Wewe bwana wewe mtoto anaweza kuandika vizuri vile.
Tanzania pazuri.
Ila kama kuna mwanasaikolojia inabidi akae naye karibu. Baleke anaonekana he is not good, yeah? Hayuko sawa.
Na msimu huu umeisha akiwa hana timu.
Anatoa wapi?
Yanga walimwacha dirisha dogo.
Alimwacha dogo.
Msimu huu si unalitambulishwa Yanga.
Yanga alimwacha juu juu. Sababu Baleke ameenda pale, amecheza mechi moja, si mechi mbili ile dhidi ya Coastal akawabogola papato papato
Low battery. Please charge.
Mechi aliwasha kule Afrika Kusini akapewa jina la Jumanne.
akafunga. Akaenda huko nako na nini amerudi, wakamla kichwa.
Aliwapiga na Wajerumani kichwa
Kichwa moja wakamshange ile. Ile wakamla kichwa.
mita za kutosha kutoka usawa bahari.
Baleke ndo anapotea hivi.
Tukamwambia bwana yule sio Baleke, bwana yule ni Jumanne. So huyu Jean Baleke.
Na kweli ni Jumanne.
Tukamwona Jumanne Afrika Kusini, lakini Jean tunamuona Dar es Salaam.
Na huyu sasa ndo Jumanne mwenyewe ambaye unamuona sasa.
Huyu ndo Jumanne.
Inawezekana ameendana na jina alilopewa.
Ukisafisha macho vizuri unamwona huyu ndo Jumanne sasa.
Sasa huyu sio Baleke, huyu ni Jumanne.
Ukikunguta mavumbi machoni Jumanne unamuona. Bora tena kwenye friji bovu.
Namkaribisha sana Baleke Kawe.